Umeona hizo messages nikimwambia I will never let you attack Daisy. Like I stood with both of my people, my lover and my friends. Nikamwambia there will be no discussion between you and my friends. My friends are protected. Uliona, I think you've seen those conversations.
I remember tukikuquestion ukakataa kabisa. Yeah.
Yes. Sasa yeye akakaa pale akifikiria nitawaambia sijui nini nini. I'm not stupid. When you love someone, you don't say stupid things about them. But when you love also your friends, pia unawa protect. But ya kuamini. Ikawa kila saa ako like, oh, put so many passwords on your phone. Nikamwambia don't worry about it. I'm safe, darling. Hapo sasa ndo shida ilitokea. If I never went to that place, me and JB could be together. Na Geoffrey nao unajua kileo atenda aseme oh, Kari alisema oh, ulikuwa
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
semi mambo zao, sina private things. Yo, sasa mtu akiwa anakuongelea tu Kari chokora sijui nini Elon Musk mpararo nini nini. Why couldn't she tell me that when she was dating me? It hurt me.
Alafu nikuulize Okari, umenyonga na JB mara, unajua mara kwanza mimi I was going with the flow because mimi na JB hatuelewani. So mlipoleta hiyo story,
Sasa inabidi mwelewane kwa nguvu kwa sababu tumenyonga na ni tamu.
ngoja nikuelezee. Mara ya kwanza nilikuwa si unajua ile kama mmekosana na mtu ukicharazana naye unaongeza chumvi na sukari, but since nione chats zenye uli expose mpaka JB anamsikilia nani Daisy wivu akikuona kwa platform na Daisy, hizo chats I was shocked, nikasema kwani ni kweli?
Kwa sababu ngoja nikwambie nani Sekena, hata penye tulikosana, penye shida ilianza. Mi nilimwandikia nikamwambia it's going to the new year. Unajua mi naishi Kenya, Sakena, please understand eh? Niko hapa kwa contract, kuna contract fulani ya German Embassy imeniita hapa hivi. Kuna analysis ninafanya ya mahospitali nini nini, kwa sababu mi nilisomea hapa. So nikapata hiyo chance, sio mbaya, they were giving good money. Nikakuja, JB anajua, nikakuja over to do whatever I'm doing for just a period of few months, but my life is back. Nili relocate 2015. So vile nimekuja hivi, so si tukakuwa sasa mi sina mtu, unaona, yani niko ile peke yangu, yani kutoka kazi sina mtu. But Daisy nilikuwa nishamjua kitambo, so ile ukikuwa na ile free time, ukitaka kutoka kwa Wajerumani unasema acha niende kwa Mkenya mwenzangu tupike, tukule, tufurahie.
Yeah.
Nikamshow New Year, nikamwambia wacha niende kwa Mkenya mwenzangu, I have fun. Ikakuwa Geoffrey yuko pale na other TikTokers.
Yeah.
Nikiwa pale akawa yeye ako na wasiwasi, akafikiria labda nitawaelezea mambo zangu na yeye, but mi nilimprotect mpaka to life, mpaka to death. At the same time nika protect my friends. Umeona hizo messages nikimwambia I will never let you attack Daisy. Like I stood with both of my people, my lover and my friends. Nikamwambia there will be no discussion between you and my friends. My friends are protected. Uliona, I think you've seen those conversations.
I remember tukikuquestion ukakataa kabisa. Yeah.
Yes. Sasa yeye akakaa pale akifikiria nitawaambia sijui nini nini. I'm not stupid. When you love someone, you don't say stupid things about them. But when you love also your friends, pia unawa protect. But ya kuamini. Ikawa kila saa ako like, oh, put so many passwords on your phone. Nikamwambia don't worry about it. I'm safe, darling. Hapo sasa ndo shida ilitokea. If I never went to that place, me and JB could be together.
Na Geoffrey naye unajua akilewa tenda aseme, "Oh, Kari alisema wewe ulikuwa kwa hoteli, sijui ukakuwa na sijui mabia green." You know this TikToker.
Ngoja, ngoja, ngoja kidogo. Wewe Mudhonix mwenye umetuma request na wewe hata haujaituma hata hatmi hapa. Chenye unataka kupanda uandike, andika hapo kwa comment section. Hapa ni discussion ya Okari amekuja kuelezea Sexina aka Mama Mapounds what happened. Kwa hivyo Mudhonist, sijui ndo unajiita Mudhonist. Wewe kama unafikiri ni Sudo utakuja upande hapa ututukane. Sisi ni wakongo ya mitandao, tunajua how this shit happens. Kwa hivyo chenye unataka kupanda hapo uandike, ama utukane Okari ama unitukane ama sijui uoneshe kinembe cha nani ndio nifungiwe. Kaa kwa kutulia, andika hapo kwa comment section.
But this Sakina, ni kama I missed your birthday, I swear I didn't remember.
Usiniletee. Birthday yangu ni Friday kesho kutwa.
Ah, okay, pole. Niliona juzi wakikwambia congratulations, mbona?
Yeah, birthday
Ilikuwa recap ya last year.
no, nilizaliwa 28 but the party nafanya Friday.
Ah, umezaliwa 28th?
Yeah, of April.
Ah, pia mimi ni 28th but December.
Ah, okay. Ehe, tuendelee sasa.
So, yani kusema yani the reason I'm explaining this is sina ubaya, like yani sijai mchukia ati nikasema kitu ati kumfanya akuwe mbaya. The only thing I feel about ni vile anajaribu kuvalidate kila kitu kwa Kemi na Diana sijui na nini. Akifika pale anaambia Kari ni chokora sijui ni nini, chini ya maji anajua that's not who I am, but yani kwangu nina feel aje, familia yangu inaniandikia inaniambia aje, what is happening, sis? What is happening? Yani like I feel bad.
What do you tell them? And what do you tell them when they ask you that?
Ah, see them, they know me, but wananiambia, I thought you said she loves you.
Yeah. Do you still love her?
Yes, I do.
Do you think you will ever have a chance to be together with her?
I don't think so because she's someone who really hates so strong. Me, I don't hate so strong. Sakina, hata saizi ukiniambia me I'm a dog, kesho nitakupigia nikwambia, by the way, jana ulisema aje. Like, I have this short hate. Iko ina last just for a few minutes. But yeah, na si mtu kukua ule mtu anaweza kukuchukia forever. And I don't like to have such a partner. Unaona, mimi I don't hate people forever. Sakina, I can sasa zingine napandanga kwa life yako, maybe sometimes unanikosa.
Yeah. Lakini umesema you believe anaye kwa maneno na sijui wale watu watano pana, umesema sijui kuna jina umewaita. Do you think they are the reason why she backed up on you?
But then that's not a stable love. When you love someone, you Sakina, if I love you today, I know Sanjay is your friend, for example. Let me use Sanjay because I'm comfortable with Sanjay. She's a friend.
Yeah.
So Sanjay akikuja kuambia Ukari simpendi, na wewe unanipenda, utamwambia Sanjay nyewe you are my friend, but napenda Ukari.
Yeah.
Kuna vile utasimama to the truth na Sanjay atahafu kunipenda pole pole, sio immediately.
Yeah.
You have to stand for something.
So what do you think made hao watu wamuoneshe JB kuwa wewe ni chokora?
Si wao walimwonyesha. What happened? JB alikuwa na game, I think it was on 30th ama 31st of December.
Thank you so much.
My birthday is also on the 28th. You have to remember, nimekuja hapa for a very short time, si ndio?
Yes, you have, yeah.
So wale marafiki wangu wa college, university, kila mtu ako sijui Switzerland nini, yani hawako karibu. So marafiki wenye nilikuwa nao ni Daisy. I had known Daisy a year before. So nikamshow nikawaambia, you know huyo ni mtu pia ako na familia yake nini nini, pia huwezi mwambia ati come be with me kwa sababu lazima kuwe na watoto wake na bwana yake, which is understandable. Hapa Europe hata we unaelewa watu wanaoana juu ya karatasi nini, convenience.
Yeah, lakini wazungu wengi ambao mademu zao wakolele huwa wanakubaliana na hiyo maneno sana hapa Ulaya.
Exactly. Yaani ndo nataka kukuelezea aje, mtu akikuwa na mtu unaelewa tu lazima kuwe tuna huyo mtu juu ya watoi nini, hiyo siku haezi wawachanisha. So nikamshow nikamwambia basi mi wacha nishie kwa Kwa Daisy na wakina Geoffrey, we have a good time. So I knew that wako na differences, but they were not my differences. Ni zile si wana seta nani Geoffrey anatukananga Mwakio the whole night. Another day wako hapo wanaambiana, unakumbuka siku ile tulikuwa Likoni, wanacheka tena.
Yeah.
Like this TikTok is never that serious. Ujaiona Mwakio wakicheka na Geoffrey, wanacheka wanaambiana tu siku ile ukachukua nani, they laugh. Another day tena ndio wanaambiana mambo mazito mazito, unaona? So me I learned, nikajua hawa watu this is their thing.
Yeah.
Me so when I went to Daisy and Geoffrey, I maintained my cool. I knew I have a woman I don't want to lose. And I kept it so hard. Like nilijaribu, like wakimwongea nawaambia stop. Sasa hapa the other side huyo pia ananiambia oh, uko hapo na ninachambwa. Unajua Mwakio, me I'm not a really TikTok ati I wake up in the night, I'm there, I know what is happening. Naamka usiku napata sasa Daisy ndio anachamba JB. Nashtuka nasema what do I do? Sasa mi sijui kufanya hizo vitu ati niingie nichambe sasa Daisy.
Kwa hivyo ile mroroano ya JB na Daisy, JB ali because JB went deep kutumia mtu kuja kucharaza Daisy. So now ulipoleta zile chats, mimi nili add up 1 plus 1 because JB na Daisy ni nini walikuwa wamekosana mpaka ana
Walikuwa washakosana even before I met JB. Sasa JB anataka anipushie everything ati mi ndo nimefanya anachambwa, but they had problems before. Ndo nikamwambia babe, deal with your things. Hata nitaweza kutumia record niko nao na I'm not ashamed of it. Si sahi but with the time.
rekodi ya nini?
Penye ninamwambia aje, penye ninamwambia niko na record penye ninamwambia babe, hizi vitu mlikuwa mshakosana some few years before you even met me. Juu niko na hizo recording. Sasa why do you want to make me nikosane na Daisy? Daisy amenisaidia many times. Whenever I land in Frankfurt, Daisy huwa ananipick kutoka kwa airport, ananipeleka kwake, ananipikia, ninalala. Yani she has been that sister that I never had.
Yeah.
Sasa na hana shida, aniambiangi anything negative juu ya JB. I swear to God. Na nikapiga simu, niko na recording penye nimepiga simu, nikapigia Daisy na nikapigia JB tufanye three-way call, niko nayo.
Na hii ngoja ni Oh, you did?
JB akadecline, akasema she doesn't want a three-way call.
When was that? When was that? When did that happen?
Ilikuwa I think February.
And then wakaelewana.
Akakataa. JB akadecline akasema she doesn't want to get peace with Daisy.
How could she get peace with Daisy na anakususpect wewe unatoka na Daisy?
Sijawahi hata kiss Daisy, imagine. If I was to kiss Daisy, I would be with Daisy.
Lakini anakushuku kulingana na zile comment, zile chats umezitoa zinaonesha ako na wivu na urafiki wako na Daisy.
But sasa angeniambia aje babe,
Unajua, lakini si alikuambia huko kwa comment. Kwani hizo eh?
sasa mimi nilikuwa so in love na yeye, sasa sikuwa naangalia ati labda anaweza kuwa na shida na Daisy. I was so focused on JB. Shida yenye ilikuwa hapa kwa hii story yote, pia Daisy pia alikuwa na kawivu kidogo. Siwezi sema sana, but
Sasa Daisy alikuwa na kawivu, kwani we na Daisy mlikuwa mna mmedate?
we were not, but I feel like
Lakini ulimtongoza Daisy.
first time I met her, yes.
Ah, okay.
Yeah.
Na JB alikuwa ukimwita babe anakuitaje?
Baby, boo, love, doll, everything you can ever mention in this world.
Katika baby, boo, love, darling, ni gani ulikuwa unapenda akikuita?
Boo.
Boo. Eh, hiyo ndo anapenda.
Sasa siku hizi anaitumia pale kwake ndo watu akuje kuji excuse aje ati I always call everyone boo.
Oh, kwa hivyo anatumia hiyo ndo ukija kusema alikuwa ananiita boo. Asema naitanga kila mtu boo.
Asema ati she calls, sisi nimesha msoma.
Anita hai.
Shida hajajua mi ni psychologist. Sasa anaitanga kila mtu, anaita Diana table. I've not read that.
Eh,
But before that hakuwa anawaita boo.
okay.
Basi mkimpelekea message mwambie Ukari is a very very clever person.
So unafikiria hiyo boo anaitumia saizi ndo?
Anaitumia tumia ndio sasa kuja kusema ati si wasichana wanaitangana boo sijui nini darling. Sasa anaitumia siku hizi sana kwa Kemi, kwa Diana, kwa Mikebe, kwa kila mtu. Takuja kusema si I was calling everyone boo. But nilikuwa nikipanda pale, ukiangalia hizo picha za kitambo, ako tu kwa messages. Ananiambia, "Baby, what should I say?" Mtu akimuuliza swali namwambia, "Say this." I was the engineer behind this psychology, hizo vitu za watu wa relax therapy.
Oh, ulikuwa unampea mawaidha kama baby boo wako.
Eh. Bibi wangu huyo.
Ba mpaka sasa ni baby wako cha lazima tu force issue, si ndio?
Na arudi kwa nguvu, hakuna kuachana kwa hii TikTok. Ukipenda mtu unakaa na mtu wako, unaachana kwa nini na mtu haja kunyonga?
So uko na hopes bado mtakuja mkutane cha real real alafu mpige scissors.
Naweza kuwa tu, mbona unasema scissors? Kwani wewe uliifanya?
Sinasikianga ikiongelelewa jameni. Si
Ah, wewe Sakina pia unatubeba ufala.
mimi si mambo yangu wewe, mimi napenda mtaimbo mbaya mbovu. We mtaimbo ndo mambo yangu kama nipate ule si ndio mambo yenu.
Sasa wewe scissors imetoka wapi? Ah, kuna Sakina, kuna watu they never do that. I swear to God.
Scissors ni ya nini wakiwa learners, si ndio?
Mtu unaweza tu penda mtu, imagine na mkae Sakina.
Scissors ni ile una demu mmoja amelala chini, wewe
Oh, uliona wapi? Ona vile unai explain.
unaona si, kwa sababu scissors ni kinembe na kinembe kinasuguana.
Uliona?
Si zishaelezewa hapa kwa mitandao.
Okay, explain wanafanyangaje Sakina, I want to know.
JB labda amelala hivi kifudifudi. Alafu wewe ni mkali wao, uko na experience.
Kama nitoe akaunti yangu niende forever kwa sababu
Kiza. Kiza, alafu wewe unaenda una nini? Kwanza unapanua kile kinembe chake hivi na mkono mmoja, alafu mkono mwingine unapanua kinembe chako, alafu
Wewe ukaona mikono Sakina, I swear Sakina, you've done it.
una nini? Unalinganisha kinembe chako na kinembe chake, alafu chako unakipanua na vidole hivi, alafu yeye ushakipanua na mkono wa kushoto, alafu unaanza
Guys, Sakina is a lesbian icon. Tunapanua na mikono mbili na tatu. Ay, Sakina. Anyway, let's kwa Kijerumani.
Kinembe na kinembe kinagusana mwanangu, kinagusana, kinagusana, alafu kinembe na kinembe kinagusana, unaweza shusha ama mpaka mtu anini aingie na ulimi sasa.
Sakina sasa unatuenjoy hapo, unatuenjoy, you know how it feels.
Maisha yangu sijai kuwa na demu.
Aya, experience it alafu utarudi utuambie. Wacha to move forward.
Mimi napenda mderek.
It's okay, Sakina. I mean, let me tell you something. Most of my friends are actually men. It's never, for me, it's never a word.
Mimi niko na mademu. Si wewe ni best yangu na wewe ni ndo mambo yako hayo. Nini na nini tunaongea tu.
Si mambo yangu hayo. Unaifanya ikuwe ni kama ni kitu yenye iko unnecessary. That's who I am.
Yeah, okay.
Usisema ati hayo ni mambo yako. Sema hapo.
Alafu nikuulize, ngoja nikuulize. JB alikwambia ashaikuwa na experience before wewe ya kukuwa na demu?
Aliniambia walinyonga na Kemi two times.
What?
Aliniambia.
Lies.
Sakina, sina evidence, sasa siwezi kuprove. Si kwa malicious ati ni record. When you love someone you listen.
Kemi.
Na akaniambia ati anaonanga ni mchafu chafu tu.
What?
Saizi pia alishuka nywele juu sana akae bit smart, but I agreed with that that time.
Ewe, nyinyi watu mnasikia hii maneno.
Watu Sakina, watu wananyonga left right, wewe ndio umekaa hapo unangoja sijui nani sijui akupate ati akupende.
Mimi nikitaka kende saa yote napata tu, so sina haja ya kunyonga mimi.
Mi kunyonga si mambo. Nikitaka kende napata.
But Sakina, kunyonga iko na utamu yake. Kunyonga si ati ni sex. Kunyonga ni ile fantasy umempenda mtu.
We, hiyo ya Kemi.
Ukilala na mtu ni tofauti na kunyonga. Ukidecide kunyonga na mtu, like for example, tuchukue Akothee kama example, akinyonga na Big Daddy, si ati wanaume walikuwa wamemkosa, but kulikuwa na ile vile amembrainwash, amempenda, ameweka kwa akili. It has a lot to do with many things.
Nani Kemi alikuwa ame brainwash nani? I'm good, Margarita. Kemi, unasema Kemi alikuwa ame brainwash JB.
Sasa unajua kwa JB anaona pale Kemi akikaa kwa ule mzee amemlinda ule mwenye ako 99 years.
JB alikwambia aje?
Yo,
Na baada wanyonge wewe, kulingana na vile wanasema, baada wamenyonga mara mbili, nini kilifanya wakaacha kuendelea na wamejuana for a very wamejuana tu kwa Facebook?
wanaendelea bado, but kwa that time I knew it was two times. Sasa hizi sijui ni how many times. Nilimpata tu JB akinyonga, nikamuuliza, "What are you doing?" Akaniambia, "No, sometimes I just have to entertain her because she has to stay in this homestead for 24 hours." Nikamwambia, "It's okay, do it." So ndio tukapigiana simu na LJ tunyonge watatu, ndio ule apate lines mob za kupatia Kemi.
Oh, kwani unataka kusema Kemi pia ni student?
Ah, si student. Watu wengine hujifanya, Sakina, mtu akijifanya you still train them. Kuna student anaweza enda kwa IT class but bado anaelewa kidogo juu ya computer. You don't dismiss them and say you understand more so go home.
Hiyo part ya Kemi, I will just have to take your words, but
It doesn't matter what you think for me, Sakina. I really don't think, I don't care.
No, because sikudhani kama unasema you
Mbona unafikirianga Kemi yako kila saa hapo on time? Yes, boo, boo, yes, boo, keep quiet, boo, shut up, oh boo.
Lakini hapo hapo umesema JB alikwambia Kemi ni mchafu. I believe she did because JB ni ule mtu anaweza kutengezea marafiki zake sudo akaenda kuwatukana na sudo.
But before ashuke nywele yenyewe alikuwa anakaa mchafu. Let's also agree, Sakina.
Ati Kemi anakaa mchafu.
Alafu mtu anakula bila manners. Who eats that? Who eats like that?
Ah, bila manners. Aombi, akikula aombi. Manners ni kwanza lazima
Wachana na mambo za kuomba, we are not in the church. After all, we have realized after the Pope died that the church is fake. So unakula tu sawa tu. And also, let's agree, Sakina, people are dying out here out of hunger. When you eat, don't show people that I'm able to eat. Kuna watu, imagine, they don't even have that.
Ah yes, nani Winfred JB ni she's a dirty bitch. JB ni rafiki mbaya sana. JB ni ule mnacheka naye hapa na anakutengezea sudo kama 50.
Saizi ako na sudo kama 10 saizi atatutukana.
Tunamjua kutoka Facebook. Mimi sasa alinitukania mamangu akajisahau akajijibu na hiyo sudo Facebook. Na alikuwa hapo anajifanya ni best best. We were not like close. Mi sijai kuwa close but we were okay. Akajisahau akakuja kutukana mamangu kweli kweli. Sasa hiyo mamangu amekufa. Akajisahau na hiyo hiyo sudo akajijibu nayo. Akaenda ka block hiyo sudo akaibia. We, si tunamjua JB, watu wa Facebook ndio tunamjua JB. JB ni sumu.
But Sakina, kuna kitu sijaielewa. Sikuwa najua JB kutoka Facebook, but I'd like to know why could such a woman be so sad in her life.
Alitusimama na sudo tukamshika. Of course.
Like akona ile sadness. What is the problem, Sakina? Like akona ile uchungu, ile sadness. Like saizi angekuwa pajama na ndia Italy, tuna fly tuko Italy, tuko Paris, tuko hata US. Like why can't we have that kind of a life?
Wewe hebu shake your head, unaota na mchana wewe.
Then kungoja ifike tu usiku aseme Sakina aliiba mkate sijui nini. Like what does that bring on the table?
Ama ukari unichukue.
We Sakina, simesikia wewe sijui mimi hata yako nimesikia ngumu nikashtuka.
Hebu sema gani ulisikia?
Siwezi sema hizo.
Ah, sema nini changu mimi?
Niliambiwa umeenda Ireland, sijui uko sijui nafanya
Yes. Ni kweli. Sasa kwani nikienda Ireland uwezi nikubali?
sijui si mambo hiyo unafanya huko, nikashtuka.
Kwani hiyo mambo nafanya si kinembe niko nacho na mimi ni Mkamba.
Kama imeguzwaguzwa sana Sakina, pia unajua ina utamu, labda hata ina
Basi nitakuwa sasa niko na experience na najua matrick matrick. Eh? Mi hata hizo matriki triki sita kufanya mpaka ukae karibu nusu saa ndo ushushe mara sijui.
But wewe unaweza penda mtu kabisa, yani like utulie, like umpende, useme this is my wife.
Hebu Okari jaribu kunipenda na unionyeshe true love. Mi wa kwanza wajua niko na passport eh. Ukiniambia twende zetu,
Mimi ndio niko na passport yenyewe ya Ujerumani, hata tunaenda hata mpaka Las Vegas.
ukiniambia twende Dubai, ukiniambia twende Dubai tena Okari nakwambia I can pay my own fucking flight. So unajua natumia sterling pounds.
But sasa okay, ziko juu than the euro. Sasa hapo ni kama tunapigana vita, tunaambiana nani ako juu.
Ah, si bora unitoe nyege tu. Mm?
Ah, lakini mimi sasa acha nikwambie Sakina, sasa penye mi shida yangu iko.
Mm.
Mi when I love someone sitaki aguze mtu yoyote walai. Sasa hapo
Sasa wewe kama ulikuwa umependa Chebukati na ukakubali aguse
aliniambia ule msea walali na aliniambia akishatoka kwa hizo bakery, akishafika home, akishakunywa bia zake anazima, akishaamka 4 asubuhi 4 ni kama tena lazima aende job.
na
Sasa aliniambia ukweli, sasa aliniashua na nikamwambia siku yenye umelala naye usiwahi nipatie date hiyo siku, nipatie date after 4 days.
yaani alikwambia halali ni bwanake hawatobani.
Juu nilishamwelewa nikajua of course ako na mtu, but nikamwambia usiwahi ni date hiyo siku umelala naye.
Oh. Alafu sasa
But Sakina, pia umekaa Europe, unaelewa mtu lazima atengeneze mambo zake, huwezi mwambia tutoka nini, unaelewa. Sitaki kuongea so much about it.
ya alafu nikuulize kitu, kuna audio Pesh amechezesha juzi, bwanake akisema alimleta Ulaya akuwe anampimpa. Ashai kukwambia kitu kama hiyo?
Ah, hiyo siwezi mwekelea kusema ukweli, hiyo siwezi mwekelea.
Mm.
Unajua naweza sema everything else but hapo I think ni their own the
Hiyo okay, hiyo ikuhusu. Sasa kama unasema huwezi kubali mtu ambaye anadate mtu mwingine, kwa nini ulikuwa na nani, ulikuwa na yeye na umesema alikuambia amenyonga na Kemi?
Ah, si ule ako mbali, kunyonga tu ndo itakufanya usikutane na mtu aje amshika. Si mimi I had the full
Oh, okay.
access of the body. Sasa hata sasa ngoja kuambia hata Kemi angekuwa jama, Kemi anaweza kuwa my competition.
Michelle, me too, me too. Me too, I trust her because unaona hii kitu nimemuuliza sasa Pesha alicheza. That is something JB hajaimwambia na she has denied it. So in a way I'm trusting some things anasema. Mm. Angela unanyambia kama nani? Wewe Angela unanyambia kama nani? Nimekuwa wewe mimi nimekuwa posta, mimi nimekuwa pikipiki posta. Yaani mimi niambie Okari what to do. Wewe unaniambia kama nani? Na hata rose moja hujanitumania ama hatimi. Hujui TikTok siku hizi imegeuka ni amboka. Ati Sakina mwambie nini? Mimi simpendi JB. Kwa nini nimwambie aweke kitu ambacho kitamfanya JB akuwe mkweli na mimi nataka JB tumkarange. Wewe vipi wewe? Ati mwambie afanye hivi because of JB. Why? Mi nataka mdidimize kabisa. Mi simpendi JB. Ati nimwambie kwa kipi? We tena adidimize kabisa. Kwanza huyu ni uvile tu, ongezi chumvi na sukari. I wish angekuwa amekaa Mombasa kwa wale watu kama sisi wa kuongeza chumvi na sukari. Chekesha, naenda ku Koma.
Yaani mimi nikienda huwezi ongea. Ungesoma comment ukaongea.
Mi niko very proud by the I don't talk to people that I don't know. It's not easy.
Sasa Okari tutakusaidia aje?
Sijai nisoma. Mi mtu anaweza panda ni address namwambia I don't know you, drop down, go fuck yourself. Sawa sawa, acha basi niende kwa besi yangu pale, unajua
Wenda?
besi yangu pale.
Bezi yako ni gani?
Mi ni mtu wa art vibaya sana na kuna sijui, sijaona.
Amefungua?
Sasa ningeona aje natumia simu moja.
Nikuchekie.
Nichekie lazima ninunue pombe kwanza leo, nataka kulewa. Kesho na fly to Belgium.
Nataka kilewa. Lewa. Aya, ngoja nikuchekie.
But si urudi tu muongee, msameane. Mambo ya kukosana kosana ovyo ovyo.
Mimi na nani? Mimi na nani tusameane?
Nyinyi wote ukwangu unakuja unapoa pale.
Niambie kwa J, kwa art. Mi art hajani block. Mi nikitaka kwenda kwa art naweza enda. Art hajani block mimi.
Tukam basi leo kwa mgeni wangu. Ningekuwa na lion ningekuwa, lakini nataka ni preserve for your birthday.
Inshallah, inshallah.
Juu sasa pia hatuwezi patiana pesa ovyo ovyo. We are saving, we are working for our future, unaona? Mimi nataka bibi yangu asikuwe na future mbaya, unaona?
Sifarochi nilikuwa mpenzi ochoti juzi. Nini? Ngoja nikuchekie ati. Ati bado hajaingia. Boskane ndo ameingia.
Mimi nataka bibi yangu asikuwe na hard work ati ana struggle nini ati nimefurahisha watu wa TikTok.
Bibi yako sasa yupi?
Nataka bibi yangu akuwe na life poa.
Oh, I wish you all the best.
By the ukikuja Kenya, unakuja Kenya lini?
Nilikuwa nataka kwenda Kenya lakini
Roughly, yani usiseme the exact month.
mimi huwa nasema, mimi nasemaga mpaka nikitoka kwa nyumba, Okari, ngoja nikwambie, nikitoka kwa hii nyumba yangu, hakuna siku nishai kutoka kwa nyumba nikakosa kuingia live nioneshe watu nafunga nyumba yangu.
Mi sasa kitu
Na yani kusudi wakuniroga niroge, napanda taxi naenda Manchester Airport naingia live.
sasa niko na chali fulani ni rafiki wa president.
Mimi I have never, sijawahi.
Ngoja nikwambie, niko na best fulani ni rafiki wa president. Nikifika pale kwenu Kitui, tunaenda na helicopter, tutokange na gari. Sitaki kusema jina, watu watagoogle, alafu mambo itakuwa ngumu. Sasa tukifika pale yani watu wanatupatia makuku manini, yani wanatupikia pale Kitui. Sikudanganyi, mi hata pale kuna wamama niwapatia pesa pale kwenu, sijui ndio waliniroga ndio nikarudi German, lakini kwenu ni wa Hey.
Watu wa Kitui hawakurogi kabla hujawafanyia kitu kibaya.
Si walikuwa nafikiria mi ni demo chali.
Oh,
Sijui ningekutumia je hiyo picha unione. Tukikuwa pale kuna mawe pale kwenu Kitui tulikuwa tunagonga gonga hapo tukauza kama trucks kama 10.
mtoto mzuri kwetu ni Kitui.
Kuna mawe pale kokoto, si unaijua hiyo? Mko na kokoto mingi by the yani a lot of minerals pale na hamjui. Sasa tukauzauza, mi ndio nikalipa kama 10 million. Huyo chalia kaniruka, but bado ni best yangu na ni rafiki wa president.
President huyu,
Ukimwona utampenda. Ni msafi
president gani huyu wa Kenya?
huyu wa hapa current. Si nimekuja tu juzi hapa, sijamaliza 6 months. Go to my Instagram,
Post amepigiwa. Na kwetu ni Kitui hapo Kadhivo.
enda kwa Instagram utaona penye tunagonga mawe, kuna chalia ameinama na mimi nimemshika kwa shingo. Ndo ni msafi. President anampendanga. Siwezi sema hiyo jina, nikisema watajua ni nani.
Na utaki ajulikaniwe.
Naweza taka nikwambie ni personal but sasa hapa
Nani president wa TikTok ama wa nini?
President wa country. Mi sibili na mi I don't do men.
Oh.
Ni best yangu.
Ah, okay.
Ni best yangu kusema kweli. Mi ndo ananiulizanga aje, Okari unaonaje huyo?
Sifia sana.
Namwambia wachana nawe.
Okari, nikuulize personal question, si lazima unijibu. Ushai kutombwa na mwanamume?
Till the age of 15 years.
Kwani ulianza kutombwa kabla hujafika 15?
No, 15 I did it once. Nikaona it's not my thing. Then at 19 I did it once, nikaona it's not my thing. Nikaachana na
Eh, Zulfa ya.
Kwani ukuifanya ukiwa 15 hata kidogo tu, hata si lazima.
Ai, hapana. We, babangu alikuwa mkali wewe. Alafu mimi nilikuwa jike dume. Unaona venye nyinyi sasa hivi mnajifanya majike dume.
Ah, Sakina hata wewe unatudanganya.
Haki ya Mungu mimi nilikuwa jike dume.
At 15 unaweza lala tu na mtu hivi bado hata hakuna kitu imeingia, but
Mimi nilibikiriwa na baba Selina baada nimemaliza form 4. Mungu mmoja.
okay, then you have answered your question. Let's move on.
Kwa ai, Okari, okay, ngoja nisikuulize ukasema Sakina nikija kwako.
Yeah.
Ah, uko na mtoto?
Itamsaidiaje?
Ah, umeulizwa itakusaidia aje? Anyway, mimi maswali za watoto sipendagi kuuliza watu, nimekusomea tu comment. Hiyo si lazima ujibu Okari.
Ah, nimeiona pia itamsaidiaje sasa, like how is it that relevant?
Yeah. Hiyo ni kitu unaweza kuambia mtu ambaye ni private we na yeye, si lazima mnini. Sasa Okari, hapa TikTok, the love of your life umekwama kwa JB, si ndio?
JB ako na roho mbaya, anaweza hata niua. Like what I've done, I think at this moment I think JB anaweza niua.
Haya. Sasa na Lady Jacqueline jirani yangu,
Ah, Lady Jacqueline ni Lady Jacqueline, uzuri wake nampenda, na focus kwa pesa.
We, nyinyi mko na open relationship na Lady Jacqueline, si ndio?
Hatuna anymore, but I really
Anakuambia ukishika matiti huwa anakutia nyege.
anakupeleka through everything. Ni kama unafanya inaitwaje ile nini yenye unasahau your mind.
Sasa Okari, Lady Jacqueline anakupeleka aje na wewe ndo you are supposed to be a man.
Oh, mjui huyo mtu akitaka pesa, akitaka 100K atakuwa
Wewe ndo unafaa ukuwe mwanamume. Ah! Lady Jacqueline nakwambia ni hustler yule. Ah,
kesho si
unajua yule mtu
atanichamba.
mimi nampenda Lady Jack.
Ni mpoa.
Yani
Ah, si, by the uzuri wa Lady J kwange na hasira hizi za ati permanent.
yeah, anasahau. Anakucharaza leo, kesho shauri zako.
Eh, hata si kesho 20 minutes. Sonkeisi alisema Lady J alikuwa na mabia green huko San Diego.
Of course is allowed.
After 30 minutes si alimpigia simu tena wakaongea. Lady J understands TikTok.
Oh yeah.
Akwangi na mambo za kukasirika.
Yeah.
She doesn't care.
Hiyo nao tunajua. Yeah.
Hata Machiri akisema kesho anamvisit, she will tell her come visit me.
Sasa nikuulize, Lady Jacqueline anakulead aje kwa hizo zote na wewe ni mwanamume ndo unafaa ukuwa unamlead?
Ah, si wako addicted na mimi.
Okay, makes sense.
Yeah, sasa anaweza nipigia na Okari, I miss you nini nini, waambie wasininyongeshe ndo
Okari, you are cool, you are nice. Okari, you are nice.
No, I like you too, Sakena, lakini pia saa zingine wewe you are nikana kabisa like
Na kukanaje kukana?
unajua Sakena was dating a woman. Wacha nikwambie, mgoogle tu. Ah, siwezi sema hapa watu wamfuate wamsumbue na kwa saizi kwa quiet life. Ni Mswahili Mborana, yaani
Huyo ndo unamtaka saizi.
Mtaita Mborana. Ah, hatuna hiyo hiyo, hata akikuja hatuwezi, yaani tulisha decide iwezekani.
Okari, unakumbuka ile siku ulikuwa unamwaga chai yako na nani? Na JB zile mara ya kwanza ukaleta stori za pesa nini na nini. Kuna demu ulikuwa umependana na yeye kweli kweli, alienda wapi?
Alikuwa anaitwaje?
Alikuwa kademu fulani unakaambia baby panda, baby panda, unasema huyo ndo number one baby Jack.
Si aliniwacha switi, alienda akasikia mambo za TikTok zikazidi, sijui mwingine akajitokeza, wakakuwa kama 20 women, akaniambia I cannot do with all these women. Akaniacha, akienda akatoa pesa yote kwa akaunti ya KCB Kenya, akienda akachukua nyumba yake akaacha apartment yetu hivyo bure. Sasa kina hizo vitu siwezi kuambia kwa live. I've gone through a lot.
Oh. Na venye ulikuwa unasema yeye ndo number.
Moja.
Yeah, true.
Mimi niko kwa restaurant nakula, nikalipa vizuri, nikienda kubuy some few things nikaambiwa your account is bankrupt. Yaani haina kitu, iko na zero. Ai, nikasema no.
Alikufilisi, alikutolea pesa zote. Why sir, thank you for the rose. Ha, nitumanieni at me guys, renew your at me please. Na ni at me leo nilikuwa na 230 nikianza live, sasa niko na 271. Thank you very much guys.
Niko na kismat. Hawezi ni gift, imagine.
Okari, umenini? Umeni heart me?
Sasa mi niko na zero, si nilitoa kwingine asubuhi. Unajua sijaamka saa hii.
Heart me ni one, heart me ni one coin. Ile pale kale kadude kale una
Niangalie kama itawaki hiyo ya juu.
hiyo peke yake ndo nahitaji because ya live ile ndo ya Friday. Yeah, guys, nitumanieni heart me tu.
Lakini si imewaki basi ama?
Yako. No, why is that? Don't send rose. Send heart me. Click pale pana hii ako ka love abada jina yako.
Lakini tena unaniweka kwa stress. Mi hiyo ati mi imekataa, nimekutumia tu hat me hiyo ya roho.
Okari umetuma rose. Kwani hey.
Ah, sina kataa hiyo nini.
Ngoja nikwambie.
Sakena, si uko na birthday, concentrate on that. Hii vitu za sijui unaniambia nini.
Amujuangi hata mi nililazimishwa na Sunshine na Love. Mi nilikuwa sijui hizi vitu.
Learn with the time.
Lovers Land alikuwa ananifundisha mpaka nikazoea.
Ngoja nijaribu tena
Hiyo ya juu ya kale ka love heart pale panasema tu yes.
bei.
Hiyo sasa ni one coin. Click hiyo bei and then urushe. Kama hauna ujari charge then achana nayo. Ndakuelewa.
Yes, Lois ametuma hatimi yake ya hivyo. Thank you, Lois.
I'll be there for your birthday, Sakina.
Okay, thank you.
Hizi ni vitu ndogo.
Naelewa ya uja recharge.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't miss any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.